Tukubaliane kwamba kazi hii imalizike ndani ya kipindi kifupi kijacho. Wenzetu nimeuliza hapa mara ngapi tushafanya extension, kaambiwa mara mbili. Sasa hili wenzetu wa ZBA pamoja na wizara mtakaa pamoja, mtazungumza, mtaona mtafanyaje. Lakini maagizo yangu kwenu kuanzia leo, nataka nione shule zote ambazo tumepita hizi nane zinafanywa kazi mchana na usiku, tena kwa kiwango kikubwa sana. Naagiza hili kwa sababu tusipofanya hivyo, mkiamua tu kufanya kazi hapa asubuhi saa 2 mpaka saa 7 hamtamaliza, na hii itatuchelewesha kabisa kutekeleza malengo tuliyoyakusudia serikali. Sisi tulishamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hapa kwa kuchelewa basi mwezi wa 9 tutaweza kufungua shule hii, na ni ngumu kwenda kumwambia hatukuweza kutekeleza, maana sasa mnatuchongea sisi kwa bosi wetu, haitawezekana. Sisi tutasimama na mtu kwanza, tutatembea na mtu kwanza mpaka tuhakikishe kwamba kweli na huyu mtu amekaa sawa. Sasa bahati njema wale mabosi wakubwa hawapo, lakini wewe ndio umekuja kwa niaba yao. Mtu ambaye anakuja kuwakilisha, manake anabeba ile dhima yote ambayo ya yule muhusika. Peleka hizo salamu kwamba kuanzia leo tafuta manpower, ongeza manpower, vifaa umeniambia vipo vya kutosha. Hakikisha kazi hapa inafanywa mchana na usiku. Eneo hili sio la kufanya una vibarua 15 20, hapa ni kazi mtindo mmoja. Mimi nilitegemea nikija hapa kwanza mnazima mashine nyingine za kukatia nondo, za kufanya vitu vingine, maeneo mengine mafundo yanaendelea, tunawasimamisha dakika 15, tunafanya kazi yetu, tunaondoka. Sasa tafadhali sana, kazi hii iendelee, na mimi nitahakikisha kwamba nafuatilia kwa karibu. Eneo hili sisi tukusudia liwe limeshafunguliwa. Umeelezwa umuhimu wa eneo hili, na hapa ndio tuko asilimia, nadhani hapa itakuwa eneo la pili kutoka mwisho, hamtutendei haki. Hapa itakuwa ndio eneo la pili kutoka mwisho, kule 60 itakuwa la tatu, na lile la jana kule 54. Kwa hiyo 54, 60, hapa 68. Kwa hiyo rekebisheni utaratibu wenu wa kazi, ongezeni manpower, vifaa mmeniambia vipo, alhamdulillah tulilipa fedha, tulikubaliana kule, baada ya wiki moja fedha wenzetu wa Wizara ya Fedha wametupa, alhamdulillah zimekaa vizuri. Nimesikia maombi yako ya certificate nyingine, tunaendelea kuprocess, lakini ile usisubiri ile itapatikana tu, wala haina shida, tutapambana, ile itapatikana, wala hakuna tatizo, lakini hakikisha kazi inakwenda vizuri. Nisingependa kurudi tena kwenye eneo hili na maeneo mengine tuliyopita nikaja nikasikia lugha ambayo haieleweki. Sasa nadhani mlichukulia jambo hili kwa umakini mkubwa na umuhimu wake, ili mhakikishe tunakamilisha kazi hii. Mtujenge imani kuona kwamba mapungufu yaliyotokea ni ya kibinadamu, lakini sasa mnakwenda kurekebisha na kazi inakwenda vizuri. Yako baadhi ya maeneo unakwenda unakuta sasa kazi inafanyika, vifaa vipo, mambo yanaenda vizuri. Hapa ni eneo ambalo vijana tumewapangisha tu, wanasoma huko vijana, lakini kwa kweli wanasoma kwenye mazingira si mazuri. Sasa nyinyi msibebe dhima ya vijana wa Kizanzibari ambao wana haki ya msingi, na rais wetu ameshatoa baraka zote, ameshatoa fedha, ameshatoa kila kitu, lakini nyinyi ikawa sehemu ya kurejesha nyuma maendeleo ya Wazanzibari. Hili jambo halikubaliki na lazima mhakikishe mnachukua juhudi za dharura. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa chama, tuko hapa na pamoja na timu yetu ya chama na serikali, kwa pamoja tushirikiane, tuhakikishe, na mimi nakuhakikishia iko siku nitakutembelea kwenye saiti zako usiku. Sikwambii nitakuja wapi wala sikwambii nitakuja lini, lakini mimi nikitoa ahadi nakuwa natekeleza. Uliza kidogo, watakwambia walionizoea zoea hapa. Mimi na mkuu wa mkoa huwa tunasema, alafu leo tunaamua tu, bwana, leo sawa eh? Kwa hiyo tunataka tuone kazi hapa inabadilika. Hapa pahala hapajaridhisha, spidi ni ndogo sana. Tunataka tuone kazi inaendelea vizuri.